Utoe mtu mmoja. Mimi sitakuwa katika hiyo mrengo. Mimi nataka mwanaume mwenye ako na nguvu, hata wakiwa watano, wakiwa sita, huyu atachaguliwa. Namna hivyo. Kwa hivyo sisi tunasema tutaenda kiwanjani kama ni Maragoli 5, Wamunyore 5, Watiriki wangapi, kila mtu amenyane, mwenye atatoka na ushindi achukue hiyo kiti. Namna hivyo.
Kwa hivyo hatungependa kusikia mtu yote akisema kwamba ati anataka kilani moja ama kilani hii. Sote ni watu wa Vihiga County na lazima tusimame zote pamoja. Hata kwa uchaguzi ambao utakuja, zote lazima tutasimama umoja, tukiwa na msimamo wetu moja. Kwa hivyo kama gavana wenu, nataka kuhimiza wale watu ambao wanataka kupromote clanism, they have no time and space in Vihiga County.
Tukisema tutachagua kiongozi kulingana na ukoo, tutakuwa tunaharibu taifa letu. Kwa sababu mimi nataka kuwa president wa Kenya, nataka kura ya Munyore, nataka kura ya Mutiriki, nataka kura ya Maragoli, nataka kura ya Munandi, nataka kura ya kila mtu, hata ya Mkikuyu ambaye anaishi hapa. Na kwa sababu tunataka kitu kikubwa, tunatafuta uongozi wa taifa, ni lazima tuwe na mfano mwema ambao unaanzia hapa nyumbani, ili tukienda katika zile sehemu zingine, hatutaki mimi nishakuwa president wanasema huyu ni president wa Maragoli. Tunataka niwe president wa taifa la Kenya.
Hii serikali imetupeleka mahali pabaya. Ukiangalia deni la kitaifa, public debt, hasa lile la nje. Sasa tunaambiwa kwamba kila mtoto anayezaliwa ana deni la shilingi 100,000 wakati anazaliwa. Ni lazima atalilipa akiwa hai. Asipokuwa hai litaongezeka.
Wale wameiba pesa za mabao mabilioni, hao ndio tunataka tufuatilie. Pingu ziwekwe huko. Uhuru atoe pingu aweke huko. Na wale wengine ambao wanachukua pesa ambazo si zao.
Namusifu mwami wange kwa mapenzi alinipa.